Iko sawa? Oh, guys, Omosh Jakababa o 1 hour. Mimi naye sina. Na hapa duniani kwanza, kwa marafiki wako wote, angalia marafiki yenye unakaa nayo. Kaa chini, kama wewe uko na marafiki baadaye, angalia rafiki yako. Kwa rafiki yako yenye ni rafiki masaa yenye ako nayo, mnacheka, mnaweza piga story, lakini ni kama ukiona rafiki ni rafiki yenye kama wewe uko nayo afurahi, hapana, hiyo sio rafiki. Na maanisha angalia marafiki unatembea na hao na wajue na tabia yao yote, na wapime kama uko nayo, na wapime kama una. Then kama una, wacha kujifanya uko nayo. We hauna. Mungu akikupea, omba Mungu. Mahali penye umetoka pia usiwahi dharau tena hapo tena bado. Kama Mungu amekusaidia umefika juu kidogo, hapana, usidharau wenye wako chini. So mimi ningependa tu kuambia mabeste, marafiki, guys, angalia marafiki. Kila mtu angalia rafiki yake. Angalia rafiki yako. Angalia rafiki yako kabisa. Na hakuna Nairobi usiwahi mtu ndugu yako. Nairobi hakuna ndugu, ndugu ni ushago. You maybe wewe unaweza furahia unaita mtu ndugu yangu, lakini yeye anakuchimba kichini. Hataki, yani hataki wewe ukuwa nayo. Wewe kama kwenyu ulikuwa maskini, uendelee kufanya nini? Uendelee tu kukua chini. Majamaa naambia kama Mungu amekusaidia umepata kitu kidogo, tafadhali usidharau wenye wako chini. Then mtu akikupea kitu, kuna reason yenye alikupea. Usifanye madharau, hapana. Madharau ndio tuachane nayo. Mimi sijafika, na kuna vitu mimi most bado siwezi fanya kwa sasa. Mimi sina kama mwenyewe, for example, mimi bado siwezi andika mtu kazi. For example, mimi sina kazi. So huwezi niambia niandike mtu kazi. So marafiki, marafiki, marafiki. Oh, wave. Wave. Chukua 5000. Oh, ambia, endo ambie rafiki sijaongea. Lakini mimi sina. Nafanya advert za suti, nafanya advert ya hiyo hoteli ya Landos. So kama uko na kazi yako nataka nikufanyia advert, mimi nafanya advert. Kasa hii, oh, kama unataka suti tena bado, kama unataka suti, sasa hii tumefungua kampuni yetu tena kubwa ya suti tena bado hapo BBS. Tumefungua kampuni kubwa. So kama unataka suti, enda Eastleigh. Lakini sani yenye unakulia usai pupu ndani. Sani unakulia basi pupu ndani ndugu yangu. Na ukumbuke hakuna muuza akosagi shida. Na ukumbuke nyinyi mumesaidia wengi, mumesaidiwa mingi kushinda kila mtu. So, mimi sina. Na kuna suti yetu pia ilipotea ya ODM. Tena napeana 24 hours ingine tena. Kama unajua kuna suti ya ODM na umekaa nayo sana, tafadhali rudisha hii suti ya ODM venye mrudisha hizo zingine. So tubaki tena tuone sasa nani ako na suti. Nimejua sijui nimerudisha suti peke yenu. Ya ODM pia kuna ingine zinakuwaga mbili, ODM na hii moja.
Omosh nao unaongea kwa mkubwa ndugu yangu. Ungesema labda mtazamaji waelewe ni nani.
So nasema hivi, mtu wa media, mimi wacha kunipanga, mimi naongea vitu naongea vitu zangu.
Sawa Omosh nao.
Ndugu yangu, wacha kujifanya uko nayo na una. Umerudisha suti. Hat. Vaa suti. Vaa suti. Nitakupea kuja. Kuja.
Vaa suti. Enda nao mbele.
Kuja. Vaa tu au suti hapa.
Vaa tu.
Vaa suti.
Ina si ya DJL. Hii sio yetu. Hatukupeana kama hii. Ina sio yetu. Hii sio yetu. Tai, tai, toa tai ndani, tai.
Hakuna.
Tai hakuna. Asante sana. Ukitaka suti kama hii yenye huyu jamaa amevaa, suti nayo ni mingi. Ukitaka suti kama hii, enda Eastleigh. Enda Eastleigh, unaweza enda Mall Mall, utapata hii suti kama hii. Unaweza enda pia BBS, DGL, Sup 120, 121 na 122. Suti ziko, na ukitaka kama hii yenye imerudishwa, kama hii tu exactly, nimesema enda BBS Mall, DGL, Men's Collection. Omosh tu bado ni ambassador tu hapo bado. Mimi ni ambassador mimi. Mimi ndio mwenye suti na mimi ndio napeana. So mimi ndio mwenye suti, na ukitaka suti nione. Na hata naweza kukupea bure venye nilikuwa napea wengine tena bure. So hata ukienda mahali popote, si hatuwezi nunua, hapana, unaweza, lakini nilikupea bure. So ukitaka suti, mimi ni ambassador ya masuti zote dunia, Kenya zote. Mahali popote penye utaenda utanipata tu hapo. So, suti bado ziko na bado ziko kwa duka. Enda BBS Eastleigh utapata suti kama hii. Na tena kuja nitakupea ingine. Asanteni sana. Bana wewe suti.
Swali moja Omosh nawa. So what the lion expect nini kutoka kwako? Wewe kama brand ambassador wa suit Eastleigh mzima.
I think hii kitu nimefanya hapa hata boss yangu ameona. Oh, mimi hii kitu imeniandika kazi. Imefanya nakula na familia yangu. Unajua mahali penye nafanya kazi yako lazima ufanye nini? Lazima uheshimu. For example, hata nikiambia Nuru Okanga niandike kazi, hawezi niandika. Mimi nafanya karibu kazi nne za Oria zote yenye mniandika kazi. Nimesema za Oria. So I think boss yangu ameona hii na tutamuongeza ingine. Sawa yote tena naweza enda na heart. Hata wenye niliwapea suti, sikuwapea suti jija hawezi afford. Hapana, ni advert. Ndio ilifanya nini? Ni advert mimi nilikuwa nafanya nini? Advert ndio nilikuwa napiga. So ukisa nini, ukisa verse, ukisa na Eastleigh uchukue suti kuja Bisenta tena bado. Kuna hoteli hapo kubwa kabisa imeandikwa hapo juu, Orlando's Cafe and Lounge. Bado mimi ni ambassador hapo tu bado. Ingia hapo kule. Enda tu hapo sema ingia tu kwa hiyo hoteli. Sasa Musa amenituma. Hata utapewa chakula bure. So niko na suit. After nikisava suit Eastleigh Amal Mall nakuja Bisenta tena. Nakula. Hiyo tena bado nafanya advert. Si hata nyinyi mpige advert hata moja tuone. Mpige mtu yote anataka kupiga advert mpaka wenye ameniruhusia koti. Ukitaka kufanya yako niite. Nitakusaidia, hata mimi nitakufanyia. Lakini ulio juu wenye wako chini, heshimu wao. Heshimu yao. Heshimu wenye Bwana, muheshimu watu. Mmesaidiwa. Hata najua hata mimi nimesaidiwa. Si ninajitetea bwana, hii mimi hapa ndio nakula bwana. Hata leo ni tarehe 1. Saa yote simu inaweza, kitu inaweza ingia kwa simu yangu ting ting. Hakuna kitu nafanya. Kama wewe ni mtu wa boda, deal na watu wa boda. Soweto, Bisenta. Bisenta, oh, Kayole Junction. Piga boda. Lakini mimi most Jakababa 1 hour kuna place Mungu akanisaidia nifike mahali yenye nimefika. Hata mimi naomba tu, hii naambia Raila na Ruto, hata nyinyi, abu, hata mimi mjaribu, hata mnijaribu hata na 1 million pake, 1 million ni mingi, abu mnijaribu na 500.